Na serikali ya Hustler kwanza inaamini kuunganisha Wakenya kwa chama moja inaitwa UDA. Sisi tunataka makabila zote, dini zote, 47 counties tuunganishe kwa chama moja. Sisi tunataka tuongee na wananchi. Serikali ya Hustler pia inaamini kwa miaka mingi, inaamini miaka mingi maslahi ilikuwa ni ya wadosi na watajiri, lakini sasa serikali ya Hustler itakuwa ni serikali ya wanyonge na watu wa chini, wa mama mboga na bodaboda na mtu ya biashara ndogo. Tuko pamoja? Ya tatu ambaye serikali yetu inaamini, serikali yetu inaamini kila pembe ya hii nchi ni muhimu sana, na pesa ya nchi lazima zigawe kwa sawa. Ndio sisi tulipinga BBI kwa sababu BBI ilikuwa inatoa bilioni 2 watu wa Tana River na ilikuwa inapeleka mahali ingine, na ule alifanya hiyo si mwingine ni ule mzee wa kitendawili Raila Odinga. Nyinyi mtapigia kura ule ametoa pesa ya Tana River? Mtampigia kura? Na si alisema reggae, nobody can stop reggae. Si alisema hivyo? Reggae ilisimama haikusimama? Na reggae ilisimamishwa na Mwenyezi Mungu. Ule mzee reggae yake ilisimama haikusimamisha? Nyinyi watu wa Tana River munisikie. Hakuna wajinga, wajinga wamekusha Kenya. Lazima mchague viongozi ambao hawatakubali kutishwa. Lazima mchague viongozi ambao wakisimama bunge wanasema maneno ya Tana River haiko hapo, Mr. Speaker, I vote no. Na kama maneno ya Tana River iko sawa, anasema I vote yes, na hapigi kura kupitia tumbo yake ama kutishwa. Si mimi mnanijua, si mimi nimekuwa mjumbe hapa miaka 15 jirani yenu, eh? Safari hii wafugaji kuanzia Tana River, Lamu, Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo na Turkana, sisi tunasema tumerefuka. Serikali yetu ni Hustler na kiongozi wetu ni William Samoei Ruto.